Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'du. Kwanza kabisa tunabudi kumshukuru Allahu Subhanahu wa Ta'ala mwenye wingi wa rehma kwetu, ambaye katufisha kwa muda kwa ajili ya mapumziko ya viwiliwili vyetu na akaweza kurejesha uhai wetu, walillahi alhamdu, ndo tuko hivi tunavyojiona. Lakini pia kuwa katuwafikisha kuja kuiswali swala hii ya asubuhi kwa jamaa. Tunamuomba Allahu Subhanahu wa Ta'ala aikubali swala yetu hii na ailipie daraja 27.
Amin.
Leo hii kama kawaida yetu, baada ya swala asubuhi hapa Kidoti kwenye msikiti wa Ijtimai, huwa tuna darasa fupi kama kuianzia asubuhi yetu kwa kheri. Na leo hii insha Allah tutazungumziana juu ya umuhimu ima wajibu wa kuwafanyia wema wazazi wawili. Leo tutazungumziana juu ya wajibu wa kuwafanyia wema nani?
Wazazi wawili.
Wazazi wawili. Hivi tunavyojiona sisi, basi tujue tumezaliwa kwa baba na mama, na hadi kufikiria hivi tulivyo, basi baba na mama wamepata shida kubwa sana kutulea sisi. Wewe kama ni wewe ulikuwa uko tumboni kwa mama yako kwa miezi isiyopunguka 9, na huenda ikawa umezaliwa kabla ya hapo, ukawekwa hospitali kwa muda mrefu, na ikawa kama kwamba uko mbali na mama yako unalelewa. Lakini ala kulli hali, kabla ya hapo hukuweko huko, ulikuwa kwenye tumbo la mama kwa muda mrefu sana. Mama yako amepata shida tokea alipokuchukulia mimba, huenda ikawa hakuwahi kushiba hata siku moja mpaka akafika kukuzaa wewe. Amepata udhaifu juu ya udhaifu, pengine alikuwa akila udongo, kwamba anauona huu ndio mtamu na ndio wenye ladha. Pengine muda wote huo wewe uko tumboni, alikuwa mama mzazi hana damu, kuna wakati anaingizwa damu. Muda wote huo wewe uko tumboni, huenda ikawa mama mzazi alikuwa anaingizwa maji mara baada ya mara hospitali. Kisa na sababu wewe unataka kuja duniani, kwamba mama mzazi amepata udhaifu huu kisha huu, huenda ikawa alitapika sana kwa sababu wewe unataka uje duniani, na hukupata makazi yoyote ya kukaa isipokuwa mahali pazuri ilikuwa ni kukaa tumboni kwa mamako. Allahu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuyazingatia haya na mengine ambayo tutayataja, basi ametuhusia sisi kama ni wanadamu tumwabudu pasina kumshirikisha, lakini wabil walidaini ihsana, na wazazi wawili ni lazima kwamba tuwafanyie wema. Tunafahamiana vizuri. Na mtu anatakikana awatii wazazi wake wawili, wala asijiangalie kwamba yeye ana sura gani, ana urefu gani, ana jinsia gani. Wewe hivyo unavyojiona ni wa babako, huo mwili unauona basi huo ni wa babako, yani ni wazazi wako wawili, baba na mama. Hizo ni damu zao, ndo mpaka wewe umekuwa hivyo ulivyo. Sasa Baada ya kuyazingatia hayo, wewe umezaliwa, lakini baada ya kuzaliwa ilikuwa huoni wala husikii. Ulikuwa huoni wala husikii wala huwezi kusema. Silaha yako ilikuwa ni kilio, na kilio hicho hakifahamiki kwamba unataka kunyonya, unataka kwenda haja, unaumwa na tumbo bali mama mzazi alikuwa akibahatisha, itakuwa unaumwa na tumbo, itakuwa unaumwa na sikio, na ukapelekwa hospitali na daktari na yeye akachukua bidii yake mpaka akabahatika, huyu itakuwa anaumwa na tumbo. Lakini muda wote huo silaha yako ilikuwa ni kilio, kwamba unalia, huwezi kuinua mkono, huwezi kujiinua, huwezi kukaa kitako, wala huwezi kugeuka, huwezi kugeukia kulia wala kushoto. Kwa hiyo ni wajibu sisi kuwafanyia wema wazazi wetu wawili, wala hatuwezi kulipa fadhila kwamba labda kwa hivi ninavyomfanyia mama nitakuwa ndo nimeshamlipa. Kwa hiyo ukitumwa na mzazi utumike. Tumefahamiana? Unapotuma dukani basi uende, ukiambiwa nipe hiki basi ukipeleke, wakati ni kitu kizuri. Usije ukamtolea maneno machafu mzee, wala ukawa mzito, wala ukathubutu kumtukana. Analo kuelekeza mzee wakati ni zuri, basi hilo ulifanye, kwa sababu ukiwa wewe mzee anakukataza jambo, nenda madrasa, hutaki kuenda, usifanye hili, wewe unafanya, wewe utakuwa ni muasi kwa wazazi wawili. Na mtu mwenye kuwaasi wazazi wawili atakwenda kukaa milele ndani ya moto wa Jahannam. Atakwenda kufanya nini? Atakwenda kukaa milele ndani ya nini? Ndani ya moto wa Jahannam. Kwa hiyo hamtakikani kuwa ni wavivu, wala usimjibu mama yako jawabu mbaya, usikunje uso mbele ya baba na mama, umefahamiana? Wala usifanye uzito kwamba labda kakutuma alafu hutaki kutumika. Ukija ukiwa mkubwa unazo pesa, basi umgaie pesa, umlishe, umvishe, umjengee nyumba nzuri, akae mahali pazuri, ale vyakula vizuri. Wakati ushakuwa mkubwa, pengine unafanya biashara au unapata pesa kwa njia yoyote ile ya halali, basi unamfanyia mazuri mama mzazi kupitia pesa. Umefahamiana? Umekwenda huko ushakuwa mkubwa, ukinunua machungwa ya kwako unanunua na ya mama. Tumefahamiana? Kila unachonunua usimsahau mama na nani? Na baba. Mama na baba wote wanalazimika kuwafanyia kheri, lakini mama ni zaidi. Mama ni nini? Ni zaidi. Umsaidie mama nyumbani kukosha vyombo na kazi zile za nyumbani. Usije ukasema mimi mwanamume, ukiambiwa ufagie, ufagie nje. Umefahamiana? Usije ukasema mimi wa kiume ni kune nazi. Nani kwa ukawahi kukuna nazi kwamba kaambiwa wewe kuna nazi akakuna nazi? Wengine hamjawahi, eh? Basi muwe mnasaidia kazi za nyumbani. Mmenifahamu? Kwa sababu mara nyingine ndani ya nyumba mnakuwa ni nyote wanaume, na huyo mwenzako wa kike uliyemtegemea hayupo tena, usije ukasema asubiriwe fulani. Umefahamiana? Umeambiwa chukua maji machafu kayamwage huko nje, basi unayachukua. Usijiangalie mimi wa kiume au wa kike, wewe ulikuwa ndani ya tumbo la mama yako. Kwa hiyo wewe Ni wa mama yako, ni wa baba yako. Wengine nyinyi huwa mnakuwa wazito, mnapotumwa hamtumiki, unapoelekezwa huelekezeki. Hili ni kosa na litakufanya siku ya Kiyama ukaingie motoni. Kama unataka pepo wakati wewe ni Muislamu, ukaingie peponi, umfanyie mazuri baba na nani na mama. Kama unataka ukaingie motoni, basi usiwafanyie mazuri baba na mama. Lakini kama unataka usende kuingia motoni, uingie peponi, basi wafanyie mazuri baba na mama, na huku unamwabudu Mungu na kumtii mtume wake. Tumefahamiana eh? Mungu huridhika pale ambapo wewe utamridhisha mzee. Kwa maana mzee akiridhika kwako kwa vile anavyoishi na wewe, basi Mungu huridhika. Na ukimkasirisha mzee, awe ni baba awe ni mama, basi na Mungu hukasirika. Na mzee akikasirika dhidi yako, basi hata Mungu anakasirika. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo mnaporudi nyumbani huko, muwe mnafanyia wema wazazi. Akikwambia fanya hili wakati ni zuri na unaliweza, ulifanye. Na ukiwa mkubwa akija kuambia fulani nigaie pesa, unampa tena kwa kufurahi, sio kwa kuwa huku unagomba umekunja uso. Na ukiwa unazo ushakuwa mkubwa, basi usisubiri uombwe pesa ni babako na mamako. Unamgaia pesa za matumizi, we umemtaka hata, na akikuita unaitikia haraka, sio unaitwa umekaa kimya kama bubu. Fahamiana? Mama baba akikuita unaitikia kwa sauti kubwa, tena ukiwa ume kaa kitako, ukiwa umefurahi. Tumefahamiana? Unaitwa na mzazi unaitikia kwa sauti kubwa ukiwa umefurahi. Kwa hiyo leo tunaweka hapa muyazingatie kwamba sisi tuna wajibu wa kuwafanyia wema wazazi wawili, hata kama mzazi wako mathalani si Muislamu, lakini huyo wakati ni mzazi, basi unatakikana umfanyie mazuri yote, usimtii kwenye yale ya kumshirikisha Mungu tu, lakini unaishi naye kwa vizuri, unajua hali zake, akiumwa unamtibu. Tumefahamiana eh? Sio ukasema baba wenyewe si Muislamu, mama wenyewe sio Muislamu. Hata awe si Muislamu, wakati ni babako na yuko hai, unamfanyia mazuri. Atakapokuambia twende kanisani ndo huendi, atakapokuambia jambo la kumshirikisha Mungu ndo usilifanye, lakini aliyobakia mazuri yote unamfanyia. Na huenda ikawa kwa sababu hiyo Mungu akamwongoza na baadaye akawa ni Muislamu. Kwa hiyo kwa leo tutaweka hapo, yazingatie vizuri hayo. Kuna siku tutamuuliza mtu, hebu eleza mzazi unatakikana umfanyie nini? Hebu eleza mambo gani hayafai kumfanyia mzazi. Umefahamiana? Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.